Bongo Zozo, Bongo. Hakuna matata. Bongo Zozo, Bongo. Hakuna kununa. Bongo Zozo, Bongo.
Mimi Bongo Zozo leo nawakaribisha kwenye kazi yangu rasmi. Kazi yangu rasmi ni hela ya zamani. Maana kwa muda mrefu watu wanauliza eti wewe unafanya kazi gani? Kwa leo nimeamua kuwakaribisha kwenye kazi yangu, kwenye fani yangu, sema kwenye hobby pia. Mimi nimekuwa mpenzi wa hela ya zamani sana sana ya Afrika, ya Tanzania, kutokana na kwamba zinaonyesha sana historia ya Tanzania, ya nchi yote inaonyesha historia yake kupitia kwenye banknotes zake au sarafu, wanaamua kuweka picture gani kuonyesha nini. Yani sana sana inaonyesha yani serikali inataka kukazana kwenye sekta gani, sekta gani wanavyoweka picture kwenye banknotes. Kwa mimi basi kidogo kidogo naonyesha noti zote za Tanzania hadi kwenye Afrika Mashariki mpaka sarafu za Kilwa Kisiwani ambazo zina miaka 1000. Kitu kingine ni kwamba watu wengi wanajua mimi nina utaalamu wa hela ya zamani, basi wananitumia ujumbe kusema eti unanunua hizi hela, zina thamani gani? Sasa mimi sifanye hii kazi kibiashara, hii nafanya kwa ajili yangu, kwa ajili ya collection yangu, maonyesho. Hata noti nazoonyesha sasa hivi nina mpango wa kuwapa Benki Kuu wanavyofungua maonyesho yao, ili nyie wa Tanzania mnaona historia yenu. Ila kuhusu thamani ya noti, kwa mimi nitakuwa natoa wazi, wazi thamani ya noti na sarafu. Na noti za Zanzibar zile zina thamani kubwa sana, kubwa sana. Noti za Zanzibar sina, ndio noti nazotafuta kukamilisha collection yangu. Nianze hapa na noti za Tanzania. Mwaka 1966 ndio toleo la kwanza la Benki Kuu. Ilianza na shilingi 5, shilingi 5. Na mimi nikikutana na mzee wa zamani sana, nikimwonyesha hiyo shilingi 5, ndio ananiambia ilikuwa hela nyingi sana zamani. Kuna jamaa mmoja kaniambia alijenga banda kwa kutumia hii shilingi 5. Kama nilivyosema, serikali inapenda sana kuonyesha vitu gani ni muhimu kwenye mawazo yao. Wameweka basi picture ya Kilimanjaro. Tangu mwanzo Tanzania imejua sana kwamba Kilimanjaro ni kivutio kikubwa kwa watalii. Kuna maua, naona maua yale ya zinaitwa nini? Yale maua yanaitwa nini ya kuzuia mbu, kutengeneza dawa ya mbu kama Pytharium, kitu kama hicho. Naona ndio maua. Sasa zilikuja shilingi 10, yani kama collector anahesabu hizi zote nne ziko tofauti kwa sababu kuna mabadiliko ya governor na waziri wa fedha. Kwa kuna sign ya Jamal na Nyirabu, sign ya Jamal Mtei, Msuya Nyirabu na Mtei Nyirabu. Kumbe Mtei alikuwa waziri wa fedha na governor pia. Naona alikuwa governor kwanza, then alikuwa waziri wa fedha. Lakini kama nimekosea nisaishe. Mimi napenda sana kuelimishwa, kujifunza kila siku, unaona. Nyuma kuna pamba, kina dada wananika pamba hapa. Yani ilikuwa naonyesha kwamba mazao ya export yani ni muhimu sana kwenye uchumi. Shilingi 20 ziko nne, sign tofauti tofauti. Nyuma wanaonyesha kiwanda. Viwanda vilikuwa muhimu sana kwenye enzi za Nyerere. Nilivyokaa Iringa nakumbuka kabisa Ipogoro viwanda vilikuwa vingi. Nyerere alikuwa anataka almasi zisitoke nje ya nchi bila kutengenezwa. Sio zinatoka raw materials zinaenda Ulaya kutengenezwa, kwani hizi zisitengenezwe Iringa? Na hisi ndio viwanda vya Iringa vilivyokuwa. Hata kuna almasi hapa imechorwa hapa kwenye shilingi 20. Kwa madini ni kitu muhimu sana kwa uchumi. Baada ya shilingi 20 ilikuja shilingi 100. Kwanza alitengeneza, yani ilitengenezwa shilingi 100 ya Masai na ng'ombe 9.
Masai na ng'ombe 9. Lakini baada ya muda mfupi tu akabadilisha nyuma isiwe Masai tena, kuna simba na twiga. Naona sababu aliyefanya hivi, Nyerere mwenyewe hakutaka kupendelea kabila moja ya Masai. Ndio tunachomshukuru sana Mwalimu Nyerere kwa kuondoa ukabila Tanzania. Kuna nchi nyingine za Kiafrika zimefuata njia mbaya sana ya ukabila, kwa mfano Burundi na Rwanda. Hutu na Tutsi walipigana vita, waliuana vibaya, na hata mpaka Zimbabwe Mashona Wandebele hawapatani sana. Uzuri Nyerere alivyohamisha hamisha wafanyakazi wa serikali, kafanya watu waoane, na walivyooana ni ngumu sana kama we babako, kama Mama Jessica babake Mchaga, mamake Msambaa. Unaona, sasa kama wanaanza kupigana vita utakuwa upande gani? Ndio kitu kizuri alichofanya Nyerere, kuhamisha hamisha watu, kutopendelea kabila, na mpaka leo Tanzania inasifika kwa amani sababu hiyo. Ndio maana wakaweka simba na twiga hata kwenye watermark hivi. Watermark kwa Kiswahili sijui unasema alama ya maji, watermark sijui, tumie Kiingereza hicho. Wameweka twiga. Twiga nimeona katika Tanzania ni mnyama muhimu sana. Nchi za Kiafrika wanachagua wanyama, kwa mfano Kenya imechagua simba kwa kuwa simba ni mnyama mwenye nguvu sana. Uganda wamependelea yule ndege, yule crane, sijui kwa nini wamechagua ile, lakini Tanzania imependa twiga. Mimi mwenyewe naona twiga yani anaona mbele na anaona mbali. Yani Tanzania inapenda kutumia twiga, mnyama twiga, kwa sababu yani inaonyesha kwamba maendeleo sio ya kesho wala kesho kutwa, ni ya mbele zaidi. Sasa 66 mpaka 77 hivi hizi noti zilitumika mpaka toleo lingine lilikuja ghafla, na story nilizosikia ni kwamba watu walipewa siku ya kubadilisha hela zao. Sijui kitu gani kilitokea mpaka yani foreign, nilisikia benki kuu ilikuwa kubwa sana. Zikatoka hizi noti 10, 20 na 100. Na ukiangalia nyuma tuone, nyuma iliwekwa Kilimanjaro tena na Kinyago na Mwenge upo. Na hapa kwenye 20 pamba tena, pamba kuna pamba raw, lakini kuna pamba ile ya ambayo imetengenezwa kwa kamba. Wanaonyesha kwamba hivi sisi tusiuze pamba yetu kama pamba, tutengeneze kama kamba. Kwenye shilingi 100, kitu kinachokazaniwa hapa ni elimu. Elimu na kilimo. Unaona? Kuna picha ya watoto wa shule inaonyesha watoto wa shule wanalima. Mimi nakumbuka hata baba mkwe wangu marehemu Materu alikuwa mwalimu Lugalo sekondari Iringa, na alikuwa mwalimu wa kilimo, alikuwa ananipeleka pale bondeni pale na wanafunzi wake walikuwepo, walikuwa nalima. Kama mmemkumbuka mwalimu Materu, mtakuwa unakumbuka sana navyopiga hiyo story. Alikuwa anakazania kwenye kilimo, akimaliza kuagiza watoto wa shule, wanafunzi wake, ndio alikuwa anapiga moja kwa moja Kihesa kwenda kwenye baa eti. Namkumbuka sana marehemu Materu. Hivi hizi shilingi 100 100 zilitumika tena mpaka mwaka 85.
Hapa nimemaliza part 1, noti za Tanzania 66 hadi 85. Kama nilivyosema mwanzo, nilitaka kutoa habari kuwa thamani ya hizo noti ni kiasi gani. Sasa kuanzia 66 mpaka noti za leo, kwa makolekta hizi noti hazina thamani sana sana sana, kwa sababu ni ngumu sana kupata katika hali nzuri. Kama wewe ulivyoona noti zangu nilizokuwa naonyesha hapa ni zina hali nzuri sana, kama mpya hivi, unaona. Hizo yani kama hii ya Masai. Ya Masai ndio yenye thamani kuliko zote za Tanzania. Ukiona hii noti ya Masai yani ni mpya kabisa yani, lakini Iringa nilivyokuwa naletewa Nilikuwa napata chakavu hivi. Hizi chakavu zina thamani ya kama dola 2-3 kwenye soko la dunia, kwenye mtandao, sana sana kwenye mtandao la eBay ndio soko lipo. Ukipata ya Masai iko mpya kabisa kama hii hapa naonyesha, nilinunua yenyewe kwa dola 100. Ni mpya kabisa. Hizo ndio utapata kwa dola 100, lakini naomba usinitumie mimi. Mimi ninazo zote, kama unavyoona hakuna noti ambayo imekosekana kwenye matoleo ya Tanzania ya Benki Kuu ya Tanzania 66 mpaka ya leo. Kwa usinitumie mimi, kuna noti moja tu, yani toleo moja ambalo limekosekana kwenye collection yangu na bado sijafikia kwenye maelekezo. Ni noti za Zanzibar. Nitatoa maelekezo kwenye video nyingine na mtafurahi sana mkiona navyotoa maelekezo. Basi mimi nashukuru sana kama nyie mmesikiliza mpaka hapa kusikiliza story ya historia ya Tanzania kupitia kwenye banknotes, kupitia kwenye hobi yangu. Basi mimi Bongo Zozo, fujo isiyoumiza.
Hakuna matata, hakuna kununa, watajibeba. Hakuna matata,
Sisi wa Tanzania tuko tunapiga kelele zaidi, tuna fujo fulani, fujo isiyoumiza.